Course zimekuwa siku kadhaa tangu zimepita, rais wa awamu ya 44 namzungumzia Barack Obama kuweza kuposti kwenye Instagram page yake ikimuonesha au ikionyesha wasanii wake pendwa wa mwaka 2022. And by the way, speaking of Tanzania pia mameneja hawa wakubwa wawili namzungumzia Babu Tale pamoja na Sallam SK Mendes wameweza kuposti na wao A-list za wasanii wao pendwa au wasanii bora wa mwaka 2022 kabla hatujamalizia mwaka huu 2022. Kwa upande wa Babu Tale ameweza kuposti wasanii 10 wa 2022 pendwa kwa upande wake, na nitaanza na namba 10. Namba 10 amemweka Lavalava, namba 9 Jay Melody, namba 8 Jux, namba 7 Harmonize, namba 6 Marioo, namba 5 Rayvanny, namba 4 Nandy, namba 3 ni Mbosso, namba 2 ni Zuchu na namba 1 au namba uno ni Diamond Platnumz, si ndio? So kwa upande wake huyu Babu Tale ameweza kuwataja hivyo, na kwa upande wa Sallam SK yeye namba 10 ni Harmonize, namba 9 Lavalava, namba 8 ni Nandy, namba 7 ni Alikiba, namba 6 ni Jay Melody, namba 5 ni Rayvanny, namba 4 ni Marioo, namba 3 ni Mbosso, namba 2 ni Zuchu na namba 1 ameweka kama Babu Tale ni namba 1 ni Diamond Platnumz, si ndio? So tunaona kwenye hizi list zote mbili Diamond ameshika namba 1, listi zote hizi mbili Zuchu ni namba 2 na Mbosso ni namba 3, na wote wanatoka WCB. Lakini pia kwa upande wa Harmonize kwa Babu Tale ni Harmonize ameshika nafasi ya 7, lakini kwa Sallam ameshika nafasi ya 10. Unadhani na unahisi ni vigezo gani ambavyo mameneja hao wameweza kutumia kwa ajili ya kucategorize hawa wasanii wao pendwa bora? Dropisha komenti yako hapo, lakini pia na wewe pia unaweza kanidropishia list ya wasanii wako pendwa wa mwaka 2022. Alafu baada ya hapo mimi nitakuja kuisoma, nitapita nayo and tutakutana kwenye video nyingine ambayo nitakuja kukuelezea vizuri namna gani imekuwa hivi. Mimi naitwa Morning Self Mr. Code 133 na hii hapa ni Blog Media TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya wengine wengi kujua na kufahamu updates mbalimbali zinazoendelea hapa ulimwenguni. I'm out.